La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumatano, juma la 23, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 11, na Injili inatoka katika kitabu cha mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 20 hadi 26. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliinua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, katika Injili tuliyosoma tumesikiliza simulizi ambalo inaeleza juu ya wale ambao wanamfuata Kristo kwa matendo yaliyo mema, yaani kuishi kadiri ya mapenzi yake Mungu, na wale ambao hawamfuati Yesu Kristo, yaani wanaofuata njia ya dhambi. Mwinjili Luka anatoa mafundisho muhimu juu ya maadili ya Kikristo na mtazamo wa Mungu juu ya hali na tabia za watu. Atupatie mafundisho muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatufundisha kwamba ufalme wa Mungu ni kwa wote walio maskini na wanaotambua hitaji lao kuu kwa Mungu. Anasisitiza umuhimu wa kuwa na hali ya unyenyekevu na kutafuta utajiri wa kiroho badala ya utajiri wa kimwili. Pili, Yesu anawapa heri wale wanaoteseka na kuhangaika katika maisha yao, akiwaambia kwamba watapata furaha na utimilifu katika Mungu. Anatufundisha kwamba mateso na ugumu wa maisha haina thamani ya mwisho na tunapaswa kuwa na matumaini katika matokeo ya mwisho. Tatu, Yesu anatuhimiza kuwa na upendo na kuwa na uvumilivu katika nyakati ambapo tunahudhuriwa au kutendewa vibaya kwa ajili ya imani yetu. Tunapaswa kuishi kulingana na mafundisho ya Yesu hata ikiwa kutii kanuni za kiroho kunasababisha chuki na kukataliwa. Nne, Yesu anasisitiza kuwa thawabu za mwisho zinatokana na uhusiano wetu na Mungu, sio kutokana na mafanikio ya kimwili au sifa za ulimwengu. Hatupaswi kutafuta tu kutimiza tamaa za kidunia, bali tunapaswa kumtafuta Mungu na kutafuta mambo ya kiroho ambayo yana thamani ya milele. Tano, Yesu anawatahadharisha wale wanaojitosa katika tamaa ya mali, umaarufu na ushawishi wa kidunia. Anatuonya juu ya hatari ya kuishi kwa mujibu wa misingi ya ulimwengu huu ambayo inatosha thamani ya kweli na mwongozo wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mafundisho haya yanatualika kuishi maisha ya unyenyekevu, upendo na haki, kutafuta utajiri wa kiroho badala ya utajiri wa kimwili na kuweka tumaini letu katika thawabu za milele. Injili hii inatuhimiza kushinda tamaa na vishawishi vya kidunia na badala yake kuendeleza uhusiano wetu na Mungu na kuyafuata mafundisho yake kwa moyo wote. Ndugu zangu wapendwa, leo hii Mama Kanisa anatuwekea kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom ambaye ni askofu na mwalimu wa kanisa, pia mhubiri mwenye talanta na uwezo mkubwa wa kuwasilisha ujumbe wa Injili kwa njia ambayo aliwashawishi na kuwachochea waamini kubadilika. Mtakatifu Yohane Chrysostom alihubiri juu ya umuhimu wa maisha ya kiroho, haki, huduma kwa maskini, hitaji la toba na umuhimu wa sala na mafundisho ya Biblia. Na zaidi alitawaliwa na upendo na huruma kwa watu wote. Alikuwa mtu mwenye upendo kwa maskini na wale waliokuwa na mahitaji, na alisisitiza wajibu wa kanisa na waumini kukidhi mahitaji ya wengine kwa kuwahudumia na kuwasaidia. Mtakatifu Yohane Chrysostom, ambaye ni shujaa wa imani, mhubiri mwenye nguvu na mwalimu wa kanisa, ambaye mafundisho yake yanahimiza kujitoa kwa upendo na huduma kwa wengine. Ndugu zangu wapendwa, yatupasa kuyaishi yale yote yampendezaye Mungu kwa kufuata mfano wa maisha ya Mtakatifu Yohane Chrysostom aliyejitoa kwa ajili ya wengine, ili na siku moja ikawe heri na si ole. Hivyo tumwombe Mungu atujalie moyo wa upendo kwa watu wote. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater John Peter wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno